Bwana, tabia ya Wema Sepetu sasa hivi kuruka live imekuwa ni endelevu, kwani yeye mwenyewe kama nilivyosema katika video iliyopita kwamba amekuwa ana prefer zaidi TikTok kuliko Instagram, akidai kwamba Instagram bwana, kumekuwa na negativity mno, yani wambea wamekuwa ni wengi na wamekuwa wakimwandama. Kwa hiyo sasa hivi bwana Wema Sepetu amekuwa akiprefer zaidi TikTok, na mara nyingi sana majira ya jioni huaga anaruka live, anazungumza na mashabiki zake, anafanya challenge, anazungumza nao, anajadiliana nao, anawaelekeza, anawapa updates kuhusiana na hali jinsi ilivyo sasa hivi akiwa kama mlezi au mzazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kuliona ni kwamba jana pia aliruka live na mashabiki zake wako na moto kweli kweli, wako na furaha kupitiliza. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Wema anavyopendwa na watu, na of course mashabiki zake sasa hivi bwana huwaambii kitu baada ya Wema kujifungua, yani wako na furaha sio kawaida. Bwana, furaha hizo zimeonekana katika live hiyo ambayo Wema alikuwa yuko jana huko TikTok usiku.
Ongeeni, ongeeni, malizeni na mimi niongee jamani.
Jamani, huyu ni nani? Mbona kama ana vibe sana?
Shosi vibe ule wa TikTok ule ana kama chizi.
Jamani, dada Wema.
Anafahamu machizi. Hey baby, how are you?
I'm fine, Mami Orie. Congratulations. Yaani kuna watu wananikera wanaongeongea pumba zao.
Jamani, thank you so much. Naomba ngoja. Naomba nikukosoe. Anaitwa Oli baby. Anaitwa Oli.
Orie.
Oli baby.
Oli.
Ah, si unajua tena mambo ya kizungu watoto wa Uswahilini hatuyawezi. Ila nachotaka kuongea,
Anaitwa Oli. Bujue, bujue.
jamani, dada yangu Wema.
Yes.
Ongela sana. Wanaongea waache waongee. Ndio maana mimi nimeposti clip, nimesema hivi, waseme sijui amechoma sindano, waseme sijui kitovu, si cha msingi. Tunajua Wema tayari ana mtoto. God bless anafanya kwa muda wake. Si unaelewa mamangu? Yaani ongea wasiongee, mama wewe tayari unaitwa Mama Ori.
Nakuelewa mpenzi wangu.
Mama nini jina lenyewe la kizungu shogangu mimi
Sasa hivi
Oli.
nalielewa.
naitwa Mama Oli.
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 Hicho ndio kinachomata. Hicho ndio kinachomata.
Oli Oscar.
Ori.
Oli Oscar.
Ori.
Oscar.
Anaitwa Oli Oscar.
Oscar.
Umesikia? Tamba, linga popote. Yaani waache waseme, lakini Mungu kashafungua milango yake.
Kabisa, Mungu kanitendea na Mungu kanishangaza sana.
Yaani hawezi kupangua. Wakati unalia wanasema oh, azai azai. Saizi umejizalia wala oh, waache waongee, wanune wapasuke, mtoto tunaye na tunatamba naye.
Na hicho ndio nilichokuwa nakiuliza mimi mwenyewe nikikaa baby, mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa nasema hivi, wakati sina wamenisimanga, nimepata wanasema, sasa nifanye nini?
Naye. Kwenye nini? Ndio hapo.
Binadamu hana wema, ndio maana mimi kuna clip nimeposti, nimeposti, nimeongea.
Ndio hapo nakupenda ungependwa huko.
Nikasema kama mnasema sema, sisi tunachojua anaitwa mama saizi muache atambe.
Binadamu hawana wema jamani, mpaka jina langu ili jina hili ili jina hili.
Dada Wema, dada Wema.
Jamani, achana nao hao wamekosa vya ongerini.
Oh my God, it's very nice.
Ya, ndo hivyo jinsi mambo yalivyo. Kama unavyoona ni kwamba mashabiki wa Wema Sepetu wamekuwa na moto kweli kweli, yani sio kawaida. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Kimewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.